Kochokocho mwaka wa 2026 na kulenga kuendeleza miradi mbalimbali ambayo itasaidia Kenya kupiga hatua kimaendeleo. Mojawapo ya ahadi hizi ni kubuniwa kwa hazina ya miundo msingi pamoja na kujenga barabara na kupanua reli ya kisasa kuunganisha miji mikuu na kuunganisha Kenya na mataifa ya Afrika Mashariki.
Na kaunti zote za Kenya tutatembea pamoja 2026, kwa sababu Biblia inasema kwa Danieli 11:32, wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri.
Rais William Ruto alianza hotuba yake ya mwaka mpya kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele amwezeshe kufanikisha maendeleo. Rais akitumia fursa hii kutoa ahadi kochokocho katika mwaka 2026, mwaka mmoja ukiwa umebaki kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Rais anasema kwamba serikali yake itakamilisha ujenzi wa uga wa kisasa wa Talanta ambao utatoa nafasi ya kuwezesha michezo ya kimataifa kufanyika katika uga huu. Mbali na hayo, ujenzi wa barabara zenye kilomita 6,000 utaendelea, ikiwemo barabara ya Rironi Mau Summit pamoja na barabara nyingine. Kulingana na rais, tayari mwanakandarasi amepewa jukumu hili.
That we already have resources to undertake the feasibility study to extend that road from Mau Summit through Eldoret to Malaba, and from Mau Summit through Kericho to Kisumu to Malaba.
Ujenzi wa reli ya kisasa pia utafanikishwa katika miji mikuu. Reli hiyo itaunganisha mataifa ya Afrika Mashariki na kuimarisha biashara. Mradi wa Galana Kulalu wa unyunyiziaji wa mashamba utazinduliwa mwaka 2026. Hii itasaidia kuhakikisha utoshelevu wa chakula nchini.
We will also commence the construction of the Naivasha, Narok, Bomet, Nyamira, Kisumu, Malaba Standard Gauge Railway, creating a modern transport and logistics corridor linking Kenya to East and Central Africa region.
Serikali pia inatazamiwa kuboresha uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mwaka 2026. Rais Ruto anasema kwamba kubadilisha taifa hauhitaji miujiza, bali kujitolea kwa kiongozi ambaye ana azma na maono ya maendeleo. Lakini swali ni je, rais atawezaje kukamilisha maendeleo haya kabla ya muhula wake kukamilika?
The nations that have succeeded were not exceptional by accident. They were deliberate by choice.
Mbali na hayo, serikali ya Kenya Kwanza inalenga kuzindua hazina ya miundo msingi maarufu kama National Infrastructure Fund na Sovereign Wealth Fund kupitia ukusanyaji wa rasilimali zilizopo. Kila shilingi itakayowekwa hapa itasaidia kuongeza uwekezaji wa muda mrefu katika sekta za kibinafsi.
Mtazamaji, dunia